Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati tena, na tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umekuwa ukilizungumza kwenye madhabahu tena na tena. Asante kwa sababu uko nasi. Roho Mtakatifu, pumulia tena neno lako na likawe hai na likamfae kila atakayesikia kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, najiachia mbele zako, nitumie utakavyo. Tumia akili yangu, tumia macho yangu, tumia masikio yangu, tumia kinywa changu, tumia muonekano wangu mbele ya watumishi wako. Kila kitu kinachohusu mwili wangu asubuhi ya leo kikatumike kwa ajili ya huduma yako, kikatumike kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, ninaomba asubuhi ya leo ninapokuwa nafundisha kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo, wenye magonjwa wakapone, wenye mateso wakafunguliwe, walioonewa wakawekwe huru. Achilia nguvu ya uzima kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ganga mioyo iliyovunjika, ganga mioyo iliyoharibiwa. Baba, kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa anatafuta majibu ya swala lake, mpatie majawabu katika mlima huu katika jina la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen. Mtu fulani sema tena amen. Na nafundisha somo tena asubuhi ya leo, funguo za kuinuka tena kwenye maisha. Funguo, keys to rising, keys to promotions, keys to liftings in life. Kwa funguo za kuinuka tena maishani. Sijali mahali ulipo, unaweza ukainuka tena. Na hili ni neno la mtu fulani asubuhi ya leo. Maandiko yanasema, na hili ni neno la Mungu kwa Zerubabel. Hili ni neno la Bwana kwako. Bila kujali uko wapi leo, na bila kujali mazingira ni magumu kiasi gani, inawezekana kuinuka tena. Mtu fulani sema inawezekana kuinuka tena. Sema tena, inawezekana kuinuka tena. Na tunaishi kwenye ulimwengu wa funguo. Napozungumzia funguo, nazungumzia milango, au nazungumzia njia ya kufungua kitu fulani. Funguo ni kifaa kidogo kinachotumika kufungulia vitu ili upate kuingia kwenye kitu fulani au kwenye hali fulani. Now, tunaishi katika ulimwengu wa funguo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 16, Yesu anamwambia Petro, wewe ni Petro. Wewe asema na wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalifunga kamwe. Asema nami nitakupa wewe funguo, keys of the kingdom, funguo za ufalme. Asema na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. So funguo kazi yake ni kufunga na kufungua. So Mungu anakupatia funguo za kuinuka tena. Mungu anakupatia funguo za kusonga tena mbele. Yamkini kuna mahali umedumaa, kuna mahali umekaukiwa, kuna mahali umekwama. Yaani hali unayopitia sio hali uliyoizoea. Hali unayopitia yamkini ni mazingira ambayo yamejilazimisha kwako. Sikiliza my friend, the devil does enforces the certain situations in our life. Shetani huwa analazimishaga vitu fulani vitokee kwenye maisha yetu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Yohana sura 5, maandiko yanatuambia habari za baba mmoja ambaye alikaa mahali pamoja kwa miaka 35. Yule baba akuzaliwa akiwa mgonjwa, lakini maandiko yanatuambia kwenye mstari wa 5 anasema kwamba ugonjwa ule ulikuwa umeenforce, Asema na hapa palikuwa na mtu, angalia mstari wa 4 kwanza, tena mstari wa 5. Mstari wa 4 kwanza asema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akaitibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Sio ameupata. Ugonjwa wowote ambao ulikuwa umempata. Mstari wa 4 tafadhali. Ugonjwa wowote ambao ulikuwa umempata. Wana mimi tunafahamu Kiswahili. Kuna tofauti kati ya kuupata na ugonjwa kukupata. Asema ugonjwa huu huyo mtu hakuupata, bali ugonjwa ulimpata. Maana ni kwamba magonjwa yanatafutaga mahali pa kuingia. Magonjwa yanatafuta nyumba za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. So yanatafuta mazingira, yanatafuta hali, yanatafuta opportunities, yanatafuta fursa. Maandiko yanatuambia akapona ugonjwa wowote uliokuwa umempata. Maana this man did not acquire this sickness. This sickness acquired this man. Wangapi na ninachokizungumza? Na ugonjwa, sikiliza, maandiko yanasema shetani anazunguka huku na huko akitafuta wa kumpata, akitafuta kummeza. So akampata mtu huyo ambaye alikuwa na nafasi, so ugonjwa ukaingia kwake. Sijui hali yako ikoje asubuhi ya leo. Yamkini kuna hali fulani imekupata, kuna mazingira fulani yamekupata, sikiliza ndugu yangu, kuna mambo yamekupata. Umepatwa, sio umepata, umepatwa. Unapopata ugonjwa sio kwamba umepata, bali umekupata. Kwa nini? Kwa sababu anayekupata ana faida zaidi kuliko aliyopatwa. Na shetani anatafutaga watu wa kuwatesa. Shetani anatafutaga watu wa kuwaonea, na anapowapata anawaonea. Anasema akapona ugonjwa wote uliompata. Yamkini uko asubuhi ya leo mahali hapa umepatwa na uzito wa rohoni. Ayara. Umepatwa na maumivu ya tumbo, umepatwa na mateso kwenye biashara, umepatwa na kutotulia kwenye ndoa. Leo nakuja kama mtumishi wa Bwana, hali yoyote iliyokupata ninaitenganisha nawe katika jina la Yesu. Nasema naitenganisha nawe katika jina la Yesu. Na uko hapa asubuhi umepatwa na kushushwa chini, hukutegemea. Napozungumzia huyu mtu alipatwa ugonjwa huu, maana yake ni kwamba hakutegemea. Yamkini huko mahali hapa asubuhi leo hukutegemea hali unayopitia, hukutegemea mazingira unayopitia. Kuna maisha fulani mtu alikuwa nayo, alishafika hatua fulani kwamba hatua aliyokuwa ameifikia sasa ni kuingia 100 millions, kuingia milioni 100, na ghafla leo anaishi kwa kutegemea 50,000 ya kuomba. Huyo mtu amepatwa na kitu kizito. Huyo mtu amekamatwa na kitu kizito. Nasikiliza ndugu yangu, kuna mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kazi yao ni kumonita mtu aliyeinuka apate kumshusha tena. Asubuhi ya leo, mahali popote uliposhushwa na adui, utainuka tena katika jina la Yesu. Mtu fulani sema kuna kuinuka tena. Sema bila kujali nilichopatwa nacho, nitainuka tena. Sema bila kujali magonjwa, ninainuka tena. Bila kujali biashara kutoendelea, ninainuka tena. My friend, inawezekana kabisa mazingira unayopitia hukuyategemea, hali unazopitia hukuzitegemea. Mtu anasemekana kama amepatwa na hali fulani pale anapojikuta kwenye mazingira ambayo hakuyategemea. Nasikiliza ndugu yangu, kwenye kila hali ambayo hukuitegemea kuna namna ya kushughulikia. Na leo nitakuonyesha njia ya namna ya kushughulikia. Unapojikuta kwenye mazingira ambayo hukuyategemea, Ulikuwa juu na ghafla uko chini. Ulikuwa umeinuka na ghafla umeanguka. Ulikuwa mahali fulani, maandiko yanasema usifurahi adui yangu niangukapo, maana nitainuka tena. Nitembeapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Usifurahi. Maana ni kwamba kuna tumaini kwa kila mmoja ambaye ameanguka. Mahali ulipoanguka kifedha sio mahali pako pa mwisho. Na masikia amen kwa mtu fulani. Kitabu cha Mika sura 7 mstari wa 8 asema usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. So manake ni kwamba kuanguka kwa watu ni tegemeo la adui. Adui angetegemea na angefurahi unapolia, angefurahi unapokuwa umeanguka, lakini Mungu anafurahi unapokuwa umeinuka tena. So kuanguka sio tatizo. Tatizo ni kutotaka kuinuka tena baada ya kuanguka. Kuanguka sio changamoto. Changamoto ni kubaki umeanguka na ukaridhika na kuanguka. Hapo mahali ulipofika sio mahali pa kukaa, ni mahali pa kuangukia tu. Unatakiwa kuinuka tena. Na nimekuja hapa kumtia moyo mtu fulani ya kwamba majira yako ya kuinuka tena yamekaribia. Nasema majira yako ya kuinuka tena yamekaribia katika jina kuu la Yesu Kristo. Nini kuinuka tena maana yake nini? Kuinuka tena maana yake nini? Au kuna kuinuka tena maana yake nini? Na kuna kuinuka tena maana yake usijisahau. Kuna kitu kinachoitwa kuinuka. Usijisahau. Kuna kitu kinachoitwa kuinuka. Something is called kuinuka. Kuna kitu kinachoitwa kuinuka. Maana yake ni kwamba bila kujali ulipo, hali ulionayo, kuna msamiati unaitwa kuinuka. Unaweza kaa kwenye hali ya kukatisha tamaa leo, lakini kuna kuinuka. Hii ina maana gani? Weka akilini, put it in your mind kwamba no matter your case, no matter your situation, bila kujali hali yako, bila kujali mazingira yako, weka akilini kwamba kuna kuinuka. Kuna kuinuka. Maana ni kwamba usijisahau. Pendwa, usijisahau. Uwapo chini usijisahau. Utembeapo gizani usijisahau. Unapopanda mlima usijisahau. Unapojikuta kwenye hali ya kulia na kutoka machozi usijisahau. Kuna nyakati za kuanguka na kuna nyakati za kuinuka. So there's a lifting up again for your situation. Nani kasema kwamba ulipo leo ndio mahali pako pa mwisho? No, kunawezekana kuinuka tena. Mwambie jirani yako kuna kuinuka tena. Mwambie jirani usijisahau. Mwambie jirani kuna kuinuka tena. Usijisahau na hali yako. Kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kuinuka tena manake pia kuna kuinuka huku ni kuinuka kiungu. Kwamba kuna kitu kinaitwa kuinuka tena. Maana ni kwamba hapo ulipo unaweza ukasimama tena. Hapo ulipo unaweza ukaendelea tena. Hapo ulipo unaweza ukapata matokeo tena. Lakini pia kuna kuinuka tena manake there's a divine lifting. Kuna kuinuliwa kiungu. Kuinuliwa kiungu ni kuinuka kusiko kwa kawaida. Kuinuka kunakohusisha mkono wa Mungu. Kuinuka kunakohusu Mungu mwenyewe. Kuna kuinuka tena manake kuna Mungu anayeinua watu. Kuna Mungu muinua watu. Mungu muinua watu. Huyu Mungu hataangalia your background, hataangalia jana ilikuwaje, hataangalia nini hauna, hataangalia mazingira yako ya ukuaji. Huyu Mungu ana uwezo wa kuinua tena watu. Kitabu cha Zaburi ya 75 Mstari wa 6 mpaka wa 7. Kuna kuinuka kiungu, manake kuna kuinuka zaidi ya matarajio ya adui zako. Yamkini adui zako walisema tutamkomesha kwa pepa hii, tutamkomesha kwa mazingira haya. Lakini kuna kuinuka tena, manake kuna kuinuka tena kiungu. Yaani nguvu zilizonishusha chini, kuna nguvu zingine za kuinua watu juu. Yaani kuna mkono usioonekana unaweza kuinua watu kutoka mahali walipo. Kitabu cha Zaburi sura ya 75 mstari wa 6 mpaka wa 7 asema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Na neno heshima kwenye tafsiri ya King James anaonyesha lifting, promotion. Anasema siko mashariki wala siko magharibi wala nyikani itokako kuinuliwa. Angalia mstari wa 7. Anasema mstari wa 7 tafadhali. Anasema maana Mungu ndiye mwinua watu. Anasema bali Mungu ndiye ahukumuye, umdhili huyu na kumwinua huyu, umshusha huyu na kumwinua mwingine. Maanake ni kwamba Mungu huyu unayemtumikia hatajali mazingira ulio nayo ya kuinuka. Anachoangalia ni mpango wake kwa habari ya maisha yako. Mpango wake kwa habari ya maisha yako ni kwamba bila kujali mazingira ulio nayo unaweza kuinuka tena. Mtu fulani sema naweza kuinuka tena. Sema tena naweza kuinuka tena. So usijisahau kwamba kuna kuinuka. Na namba 2, kwamba yuko Mungu muinua watu. Sikiliza, kama kuinuka kwako kungetegemea tu wanadamu, my friend, kwenye maisha hayo usingeinuka. Kwa sababu watu wamekwisha kuandika off, they have written you off. Wamekwisha kukufuta kwenye ramani ya maisha. Ndio maana Mika anasema usifurahi adui yangu niangukapo. Maana ni kwamba huyu adui amekwisha anza kutangaza. Sikiliza, adui zako wanafurahia pale unapokwama. Mafanikio yako hayamfurahishi adui yako. Adui yako ambaye angetegemea kumalize, anapokuona bado uko hai, hata furahia. Angetegemea akumalize, lakini imetokea kwamba umekwepa na mtego wake haujafanikiwa, adui yako atakukasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Jana ilitokea issue moja jana usiku wa mkia leo. Rais Donald Trump alikuwa kwenye campaign na assassins, wale watu ambao wanafanya assassination, they attempted na wakampiga risasi. Na Mungu mwinua watu, just ile risasi likapita tu sikioni, kapita sikioni, na mtu ambaye alikuwa amue kamalizwa pale pale. What am I saying? Adui wasingefurahi kumwona akiwa hai. Yaani kule kupona kwake ni chuki kwa adui zake. Never. Ndio maana my friend, usijisahau kuelezea mafanikio yako juu ya adui yako. Mtu asiyekupenda, kila unachokifanya kwake ni kosa. Angetamani unapofanya unachokifanya uharibikiwe. Angetamani udumae hapo hapo ulipo. Lakini tuna Mungu mwinua watu ambaye hatajadiliana na adui zako kwa habari ya promotion yako. Hatajadiliana na adui zako kuhusu wewe kukuinua. Mungu amepanga na wala hatagaili. Alichokisema atakitimiza, kwamba kesho yako ni kubwa na atakufikisha kwa jina la Yesu. Kwamba alipokupangia ufike, utafika kwa jina la Yesu. Sema, Mungu wangu ni mwinua watu, nitainuka kwa wakati wangu katika jina la Yesu Kristo. Sema tena, Mungu wangu ni mwinua watu na nitainuka tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wiki iliyopita nikuonyesha funguo za kuinuka tena. Namba moja nikasema, tambua kilichosababisha uanguke. Know what led you to your fallings. Usipojua kilichokuangusha, kitaendelea kukuangusha. Fahamu kwa nini ulianguka.
Yamkini ulikuwa unaleta watu karibu bila umakini. Somehow you are careless kwenye kuwaleta watu karibu, na labda hilo limekuwa anguko lako. Unawaamini watu haraka mno. Sikiliza ndugu yangu, Mungu anaangalia moyo, sisi tunaangalia uso. Mwache Mungu anaangalia moyo, amini watu haraka. Sisi tunaangalia uso, we must verify them. Lazima tuwafanyie vetting. Okay, umeacha kazi kwa bosi mmoja, bosi tu. Kwa nini uliacha? Useme tu Mungu amenikumbuka, ameletea huyu. No, know the background, jua alikotokea. Shida yako yamkini umewaleta watu karibu, umewaambia watu vitu vingi kiasi kwamba anapoondoka tu unajisikia ndani kuanguka. Kwa nini? Umempatia funguo zako za maana. Nilikwambia last time kwamba kuna vitu lazima vibaki kuwa ni vya kwako, bila kujali bila kujali huyo mtu yuko karibu kiasi gani. There are things which are your personal. Lazima ufike hatua kwamba kuna mipaka ya mahusiano. Uhusiana na watu kwa mipaka. Kuna watu wanatakiwa uongee nao nje ya geti. Kuna watu wanatakiwa uingie nao kwenye kiveranda cha jiko. Unampatia kiti, unakaa naye. Kuna mtu unatakiwa uende naye sebuleni, utaongea naye sebuleni. Kuna watu unaongea nao chumbani. Sikiliza, jifunze kuweka mipaka. Angalia kilichosababisha uanguke. Angalia kilichosababisha uanguke kifedha. Angalia kilichosababisha uanguke kihuduma, uanguke kiuchumi. Then begin to build from there. Anza kujenga kutoka hapo ulipofahamu. Bila ufahamu wako Mungu hawezi akafanya chochote. Without your understanding, God can do nothing. Jua kilichokuangusha. Lakini namba mbili tukasema kwamba ili uweze kuinuka tena, jiimarishe kwanza kabla ya kutafuta kurudi tena ulingoni. Jiimarishe kwanza kabla hujajitafuta, kabla hujarudi ulingoni. Jiimarishe kwanza, jenga misuli kwanza. Tuliona mfano wa Samson baada ya kutobolewa macho, baada ya kunyolewa nywele zake, maandiko yanatuambia alipelekwa gerezani akiwa hana macho na akakubali kufanya kazi ya kusaga ngano. Kipindi anasaga ngano, maandiko yanatuambia nywele zake zikaanza kuota. Nywele zake zikaanza kuota. Anafanya kazi ya kusaga ngano, anafanya kazi ya utumwa. Maandiko yanatuambia nywele zake zilipoota tena, aliyowaua wakati hana macho walikuwa ni wengi kuliko wale aliowaua wakati ana macho. Kipindi ambacho umejikuta kwamba umeanguka, usikimbilie kuomba watu wakusaidie. Sit down first. Kaa chini kwanza. Hebu kuna somo Mungu anataka kufundishe, umelielewa? Umefilisika kwenye biashara, okay, umeelewa somo? Dawa ya kufilisika sio kutafuta tena mkopo. Ukitafuta mkopo wakati hujaimarisha nguvu zako, utaanguka tena. Tafuta nguvu, jiwe, jijenge, imarisha mahali pako. Kwenye kitabu cha Isaya sura 54 mstari wa kwanza ukianza, asema imba wewe uliotasa. Asema kwamba break and singing, asema paza wewe usiokuwa na mtoto. Asema wala usinyamaze. Asema kwa kuwa watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliolewa. Asema Bwana, angalia mstari wa pili. Verse 2. Bwana Yesu asifiwe. Asema panua mahali pa hema yako na uyatandaze maskani ya mapazia maskani yako. Asema usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, nafanyaje? Vikaze vigingi vya hema yako. Kaza vigingi vya hema yako. Kwa nini? Angalia mstari wa 3. Kwa maana utaenea upande wa kuume na utaenea upande wa kushoto, Na wazao wako watamiliki mataifa. Na yamkini huyo mtu alishakuwa someone, somebody somewhere. Na ikafika tu ambapo maisha yake yakarudi kwenye hali moja, kwenye square one. Alishafika kwenye square 10, amerudi kwenye hali ya kuhitaji. Mungu anamwambia kabla hujaenea tena, kabla sijakupanua tena, kaza vigingi vya hema yako. Maana yake ni kwamba imarisha uwezo wako, imarisha nguvu zako. Ulipata milioni 1 ukafanya biashara, then ukajikuta una hasara. Unajua kuna watu ambao wanapata faida ya negative milioni 2. Yaani alikuwa na mtaji wa milioni 1, alafu then amepata faida negative milioni 2, unafahamu eh? Kapata hasara la milioni 2. Kabla hujakimbilia tena kutafuta mtaji mwingine, kaza vigingi vya hema yako. Jiimarishe mpendwa, jiimarishe. Tafuta kilichokuweka hapo, tafuta kilichokuangusha. Hebu jiulize, shida yetu ni kwamba ni kwa sababu nguvu ni za kwetu, akili ni za kwetu. So tunaamua tu, asubuhi unaamua, unaenda finka, unakopa. Unaenda mahali unakopa. Do you know huo mkopo ambao unaupata unaulipa mara mbili. Yaani unawalipa watu wenye hela na unalipa kwa kuchukua hiyo hela. Hebu tulia kwanza, jiulize kwanza, kwa nini mkopo wa kwanza ulipotea? Okay, wewe mahusiano, kila mahusiano uliyoingia ni tabu. Jiulize kwamba anayekosea ni nani. Inaweza kuwa ni mimi mwenyewe. Kabla ya kulilia Mungu niinue tena, Baba nimechoka niinue tena, my friend, tafuta kilichokuangusha, then jenga toka hapo ulipoanguka kwenda juu. Anzia hapo ulipoinuka na endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unajijenga. Mwambie jirani yako, hakikisha unajijenga. Mwambie jirani, hakikisha unajijenga. Mwambie jirani, hakikisha unajijenga. Na hebu tuangalie nini funguo za kuinuka tena. Nini funguo za kuinuka tena? Namba moja asubuhi ya leo ni ufunguo wa maombi. The key to prayer. Nilisema Jumapili iliyopita kwa kifupi na nitaenda mbali kidogo leo. Ufunguo wa kuomba. Na nikwambia Mungu anainua watu waombaji. Maombi ni ufunguo wa kuinuka. Kila mahali watu walipomlilia Mungu kwa dhati ya mioyo yao, Mungu aliwasaidia. Mungu aliwainua. Kwenye mazingira unayopitia, kamwe yasikupofushe macho na ukadhani kwamba hakuna tena cha kuomba. Kuna cha kuomba. God will never answer the empty prayers. Mungu hajibugi maombi tupu. Mungu anajibu maombi yaliyoombwa. Kwenye mazingira ulio nayo, omba. Omba. Umeenda ofisini, amekupatia barua ya kukubadilishia ofisi, kabla hujaanza kulalamika, omba. Umejikuta kiuchumi umeshuka ghafla, uelewi pa kuanza pa kwenda, omba. Na maombi ndiyo fursa, ndiyo mlango wa kuwafanya wanadamu waingie katika ukiroho. Maombi ndiyo anayemfanya mwanadamu wa kawaida anza kutenda kwa namna isiyo ya kawaida. Sikiliza ndugu yangu, you will never stop someone who prays. Huwezi ukamzuia mtu anayeomba, na wala usishindane na mtu anayeomba, na wala usidhani kwamba umempita vya kutosha mtu anayeomba, wala isifike hatua ukamdharau mtu anayeomba, kama wache ombeombe hawa wanaonekana hawana kitu hawa, wache waombe. My friend, atakupita muda si mrefu, kwa sababu nimegundua kwenye maombi watu wanapata akili. Prayer is a gateway to supernatural intelligence.
Yaani mtu ambaye hana akili akianza kuomba anaanza kuwa na akili. Kwa nini? Kwa sababu kuna milango inafunguka kwenye ulimwengu wa roho mtu anapoomba. Huwezi ukampinga, huwezi ukamzuia mtu anayeomba. Nasikiliza, no matter, haijalishi hali yako ni nzuri kiasi, inaonekana kuwa ni nzuri kiasi gani sasa, kitu pekee kinachoweza kutunza hiyo hali nzuri ni maombi. Haijalishi mtu hali yake ni mbaya kiasi gani, kitu pekee cha kuondoka kwenye hali mbaya ni maombi. Mkristo akiomba mambo makubwa yanatokea. Do you know, ulipozaliwa mara ya pili, wewe sio mtu wa kawaida. Na nini kimekufanya kuwa mtu asiye wa kawaida awe wa kawaida? Ni kukosa maombi. Nikwambia wakati fulani sikiliza, kinacholeta the effectiveness of bullet is not the shape of the bullet, but the machine from which the bullet is coming from. Kinacholeta umadhubuti wa risasi sio umbo la risasi, bali ni bunduki gani imetoka. Ni bunduki gani imetoka. Na ndio maana unaweza ukachukua risasi la AK47 na ukalirusha hapo pa, my friend, hata ndege hatakufa. Lakini risasi ile ile kama itapita kwenye tundu la SMG, short machine gun, nakwambia ile risasi italeta matokeo makubwa. Shida yetu ni kwamba tuna risasi nzuri, tuna mashine mabovu. Sisi ndio tunayeamua risasi iende kwa umbali gani. Na tunaamuaje? Tunaamua kupitia maombi. Maombi yanafanya risasi iwe na pressure. Ayaya. Maombi yanafanya risasi ya iwe na uwezo. Maashakataya magara repeketoria. Maombi ndio yanayofanya neno la Mungu kwenye kinywa chako liwe na nguvu. Otherwise you will end up as an orator. Unakuwa tu msimuliaji wa mambo, lakini effectiveness ya maneno unayozungumza yanapatikana kwenye madhabahu ya maombi. Do you know, maneno unayozungumza ni kama risasi, lakini ili haya maneno yawe forceful, haya maneno yawe na uwezo, yawe na nguvu, yanahitaji kinywa kinachoomba. Na ndio maana Biblia ni ile ile, maneno ni yale yale, lakini mtu mmoja atayasema yatatokea, mwingine atayasema yataishia hewani. Nini tofauti? Ni prayer life of a believer. So kila kitu kwenye maandiko kinaweza kikatimia pale kinapopelekwa kwenye jiko la maombi. Maombi ni jiko ambalo kwa hilo tunapika vitu vizito. Huduma zilizozaliwa kutoka kwenye maombi ndizo zinazokuwa na uzito. Familia zilizozaliwa kutoka kwenye maombi. Nilisema wakati fulani, maombi ndiyo yanayothaminisha kila kitu kisicho na thamani. Prayer. Do you know, mwanadamu ameumbwa kwa udongo, unafahamu eh? Eh? Mwanadamu ni udongo. Na kinachofanya udongo uwe na maana ni maombi. Kinachofanya mwanadamu au wa maana ni maombi. Kinachokufanya udharaulike kirahisi, yani unaongea kitu sema achana naye huyu, achana naye, anaongea sana, ni maisha yako ya maombi. Huwezi ukawa muombaji na watu wakakudharau. Ninakwambia experiences, sawa? Huwezi ukawa unaomba na ukadharaulika kirahisi. Sababu kwa nini watu wanadharau maneno ya kinywa chako? Ni kwa sababu yamekosa maombi. Kinywa kinachoomba maneno yake yanakuwa mazito. Kinywa kinachoomba maneno yake yanakuwa na nguvu. Na ndio maana mtu anayeomba huwa anaogopa kuongea anyhow.
Ukiwa mwana maombi, ukiwa unaomba, hata maneno yako yanakuwa machache but very effective. Ukimwona Mkristo ana maneno mengi, chunguza maisha yako ya maombi, haombi. Kwa sababu mtu anayeomba kinywa chake kinakuwa kimebeba maneno yaliyotengenezwa, maneno yaliyoumbika, mawe yaliyotengenezwa, yaliyofinyangwa. So anapotoa neno, anatoa neno kwa makusudi. Mkristo anayeomba hata maneno yake atayaogopa, kwa sababu maneno yake yanakuwa na uwezo usio wa kawaida. Maneno yake yanakuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Siku ya leo unapoomba, ninakuona ukiibuka kama mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Maombi ni ufunguo wa kutoka chini kwenda juu. Maombi ni ufunguo wa kutoka chini na kwenda juu. Asema muinua mnyonge kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Maombi ni ufunguo wa kutoka chini kwenda juu. Ukianza kuomba hutajikuta mahali pale pale ulipo. Prayer moves people. Prayer changes people. Prayer turns people around. Maombi yanageuza watu. A failure becomes a successful person by prayer. Bwana Yesu asifiwe. Now, nini kinafanya maombi yawe ni nguvu ya kuinuka? Nini kinafanya maombi yawe ni nguvu ya kuinuka? Namba moja ni kuomba kwa kutarajia. Omba kwa kutarajia. Maombi ni kumwambia Mungu matarajio. Maombi sio kumwambia, sio kumlilia Mungu. Prayer is not crying to God. Sio kumlilia Mungu. Maombi ni kumwambia Mungu. Sawa? Sema maombi sio kumlilia Mungu. Maombi ni kumwambia Mungu. So kinacholeta matokeo kwenye maombi ni expectations, ni matarajio. Nini unatarajia kwenye maombi husika? Usiombe tu kitu ambacho huwe hujakiona. Omba kile ambacho unakitarajia. Omba yale unayoyatamani. Omba yale unayoyategemea. Omba matarajio ulionayo. Usiombe kitu ambacho watu wengine wanaomba. No, pray your expectations. Namba mbili, nini kinafanya maombi yalete matokeo ya kuinuka? Namba mbili ni matendo baada ya maombi. Matendo baada ya maombi. Maombi yasiyo na matendo ni frustrations, ni kuchanganyikiwa bila kujua. Ombea unachotaka kufanya na fanya ulichokiombea. Ombea unachotaka kufanya na fanya ulichokiombea. Baada ya maombi unafanya nini? What are you doing after prayer? Na Wakristo wengi leo wamebaki mahali walipo kwa sababu wao wanaamini kuomba tu. Hawaamini katika kufanyia kazi maombi yao. Sikiliza, kuna nguvu ya ajabu inatokea pale unapofanyia kazi ulichokiomba. Kuna msaada wa kipekee unatokea pale maombi yako inapokuwa matched, inapoambatana na matendo. Baada ya kuwa umeomba Mungu nipatie kazi, asubuhi nenda kwenye ofisi mbalimbali kaombe kazi. Lakini umeomba kazi, baada ya kuomba kazi unachukua duvet, is it duvet? Unajifunika, unaamka saa 7. My friend, kitu pekee utakachokipata ni njaa. Na watu wengi tumedanganyika kwamba Mungu anajibu vibe la maombi. No, Mungu anajibu vibe la kazi ya maombi. Mungu anajali sana lile vibe la baada ya kuomba. Wengi utakula mashakata relelele shiri imama mama mama baba. My friend, baada ya hizo mbwembwe, baada ya hapo chukua hatua, nenda.
Maombi yanayoinua watu ni maombi yanayoambatana na matendo. Act on what you have said. Act on what you have prayed. Tendea kazi ulichokiombea. Tendea kazi ulichokiomba. So maombi yanaleta matokeo, lakini yanaleta matokeo pale unapoyafanyia kazi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Namba mbili, funguo za kuinuka tena. Namba mbili ni utii kwa Mungu na utii kwa mamlaka ya kiungu. Obedience to God and to divine authority. Utii kwa Mungu na utii kwa uongozi wa kiungu ama mamlaka ya kiungu. Nimegundua my friend, utii ni mlango wa kuinuka tena. Baada ya kuwa umeshuka chini, look for what to obey. Tafuta kitu cha kukitii. Tafuta kitu cha kukitii. Baada ya kuwa umeanguka, tafuta cha kukitii. Baada ya kujikuta kwamba mama ameshuka chini, tafuta kitu cha kutii. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya pili, maandiko yanatuambia kulikuwa na ndoa harusi kwenye Kana Galilaya. Na katikati ya harusi, baada ya kupanga bajeti zao sawa, baada ya kuandaa kila kitu sawa, maandiko yanatuambia katikati ya harusi divai ikaisha. Yamkini hali hiyo ndio imekuwa kwenye maisha yako. Yaani katikati ya umri, yaani kipindi ambacho watu wanategemea sasa mambo yasonge, ghafla unachishwa kazi. Ghafla unapata hasara ambayo hukutegemea. Kuna mtu ulimtegemea kwenye biashara na amekuangusha. So uko chini, maisha yameshuka chini. Ulikuwa unawapeleka wanao kwenye international schools na ghafla umeanza kumulisha mmoja baada ya mwingine, na ghafla hali yako yote imebadilika. Ulikuwa na magari, umeanza kuuza gari la kwanza, gari la pili, gari la tatu, kuna pikipiki na ukauza, kuna baskeli, baskeli na ukauza, na ghafla umeanza kuwa unatembea kwa mguu. Ghafla hata pesa ya daladala hauna. Kwenye hali hiyo my friend, usijifanye mjanja, uwe mpole. Usijifanye mjanja kuliko Mungu. Tulia. Tulia ufanye nini? Tulia utafute maagizo ya Mungu ya kuyatii. Don't be in a hurry. Tulia kutafuta maagizo ya Mungu ya kuyatii. Na maandiko yanatuambia mama yake akamwendea mama yake akamwambia, mama hatuna divai. Mama akasema, oh, hebu nimwite mwanangu. Akamwambia Yesu, hawa watu hawana divai. Divai imewakatikia katikati ya matarajio ya wanaharusi. Maandiko akasema, Yesu akasema, mama, tuna nini mimi na wewe? Wakati wangu haujaja. Lakini Mariamu akawaambia, sikilizeni, ukitaka kuinuka tena, ukitaka kustawi tena, lolote atakalowaambieni fanyeni. Kwenye kipindi ambacho umeanguka, Mungu atakuinua kwa kukuja na kukupandisha juu hivi. Atakuinua kwa kukupatia maelekezo. He will give you instructions. And those instructions is for you to obey. Atakupatia maelekezo. Kuna hali unapitia mama, Mungu amekuwa akikwambia cha kufanya, lakini umekuwa ukidharau. Haya maelekezo ni madogo sana. Nafikiri ningeambiwa mambo makubwa makubwa ningefanya, lakini haya ni madogo sana. Sikiliza ndugu yangu, kuna mtu fulani yuko mahali hapa, maelekezo ya anniversary ya mwaka 2024 inaweza kuwa ndio njia yako ya kuinukia. Ukiamua kujitoa, ukaamua kujiwekeza kwenye hayo, inaweza kuwa hiyo ndio nafasi yako ya kuibuka tena kifedha. Usiangalie kitu ambacho umepoteza, angalia maelekezo ambayo Mungu anakupatia. Mungu anakuelekeza nini?
Kipindi ambacho hujui cha kufanya, muulize Mungu anachokisema ili uweze kutii. There is always an instruction to take you to the next level. Always an instruction. What does God say? Kipindi ambacho Daudi amechukuliwa wake zake, mji umechomwa moto, hali imekuwa upside down, na watu wameanza kumkamia tumuue Daudi. Maandiko yanatuambia Daudi akaenda kwa Mungu akauliza, nifanye nini? Je, nikawafukuzia ili jeshi nitawapata? Na nikiwapata nitanyang'anya? Mungu akamwambia, nenda kawafukuzia, bila shaka utawakuta njiani, na bila shaka utanyang'anya vyote ulivyo navyo. Na Daudi alipofuata maelekezo, badala ya kufa mikononi mwa adui zake, alisherekewa zaidi. Sikiliza ndugu yangu, instruction from heaven will always exempt you, will always bail you out of predicament. Maelekezo kutoka mbinguni daima yatakuepusha na matatizo, yatakuepusha na mateso. Hebu muulize Mungu, nini napaswa kufanya? What must I do? Nini ni maelekezo nayopaswa kuyatii? Niko tayari kutii. Na unapotii maelekezo yake, Mungu anafanya sehemu yake. Mtii Mungu na tii maagizo ya mamlaka za kiroho. Nazungumzia mamlaka za kiroho, nazungumzia wachungaji, nazungumzia maagizo ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutii. Sikiliza, madhabahu unapoitii ina uwezo wa kukuinua. Obey the instructions of the altar. Tii maagizo ya madhabahu. Madhabahu imeagiza nini? That is the priority for the time. Madhabahu imeagiza nini? Bwana Yesu asifiwe. Imagine madhabahu inasema, jamani, this is the time tutengeneze madirisha. Mnasema hapana. Sasa hivi tungenunua viti kwanza. Tungenunua viti kwanza. Hivi tungenunua viti kwanza. My friend. Bwana Yesu asifiwe. Now, tii maagizo ya madhabahu. Tii maagizo ya madhabahu. Madhabahu imetangaza sare. Kama jamani, kwenye sherehe tuvae sare namna hii. Nasema hapana, mimi rangi sipendi kabisa. Mimi nitavaa rangi yangu. Nitavaa rangi yangu. Kuna wakati utajiona kama vile unafanikiwa. Sawa eh? Lakini nikwambie kitu, mafanikio yapo kwenye kutii maagizo. Mtu aliyefanikiwa ni mtu anayetii maagizo. Mtu aliyefanikiwa ni mtu anaye follow instructions. Yaani kuto follow instructions ni kufeli in its disguise. Kutofuata maagizo, yaani kufeli kufuata maagizo ni kufeli, ndio kufeli kwenyewe. So bila kujali hali ulio nayo, ukifeli agizo umefeli. Now, kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Ngapi mnamkumbuka mfalme Sauli hapa? Mfalme Sauli alipewa maagizo na mbingu kwamba nenda kaue kila kitu na usifanye mapatano na mtu yoyote yule. Sauli akaenda akaangalia makondoo jinsi alivyonona, mang'ombe jinsi alivyonona. So akawa anaua hawa, wengine anaweka pembeni, anawaua hawa, wengine anaweka pembeni. Now kwenye sura ya 15 Samueli wa kwanza, now kuna kitu kiko pale very strange. Samueli wa kwanza sura ya 15, Mungu anamwambia Sauli kwamba kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii, mstari wa 11, kutii ni bora kuliko sadaka. Na uasi ni asema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli kuwa mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala akufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Na Samueli akamwambia Sauli, asema tazama, umemwasi Bwana. Tazama, kutotii ni dhambi kama ya uchawi. Kutotii ni dhambi mbaya, na kutii ni bora kuliko sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kwamba anytime unapoacha kutii maagizo ndio kufeli kwenyewe. Na Mungu akamkataa Samueli tangu siku ile. Disobedience leads to rejection. Unapozoea kutotii, unapozoea kutofuata maelekezo, unajitengenezea njia ya kukataliwa, njia ya kuchukiwa. Watu wataanza tu kutokupenda. Watu huwa wanawapenda watu wasikivu wanaofuata maagizo ya madhabahu. Unapofuata maagizo ya madhabahu, unafuata njia ya kuinuka. Nenda kainuke kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema nenda kainuke kuanzia leo kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nasema nenda kainuke kuanzia leo. Kwenye Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 asema, naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa, usiwe mfano. Umekataa neno la Bwana, amekukataa. Umekataa, amekukataa. Umekataa, amekukataa. So Mungu anapenda watu wake wamtii. Na utii huu ni utii wa namna gani? Namba moja, utii wa mara moja. Absolute obedience. Utii ambao hujaacha chochote. Unatii absolutely. Unatii moja kwa moja. Unatii mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Tii mara moja. Utii huu ni utii wa namna gani? Namba mbili ni utii wa wakati kwa wakati. Babangu Askofu Edepo anasema utii uliochelewa ni kutotii. Mungu akikwambia njoo hapa sasa, ukisema nitakuja baadaye, ni kutotii. So Mungu anataka tutii. Namba tatu, nawezaje, nini funguo za kuinuka tena? Namba tatu ni unyenyekevu. Unyenyekevu, humility. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni daraja la kuinuka. Na kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Mungu anasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawapatia neema wenyenyekevu. Anasema umuinua, anasema kwamba umuinua mnyenyekevu na umshusha mwenye kiburi. Kiburi kitakushusha, unyenyekevu utakuinua. Unyenyekevu maana yake nini? Unyenyekevu ni ile hali ya kulipokea neno na kulifanyia kazi kama Mungu alivyosema. Unyenyekevu ni kukubaliana na neno. Mungu amesema nini, nami nafanya alivyosema. Kiburi ni kuingiza hoja zako kwenye neno. Kiburi ni kujaribu kulipindisha neno kwa hoja zako. Kiburi ni kutolipokea neno linavyosema. Unyenyekevu ni kukubali Mungu anavyosema. Nasikiliza, Mungu anawainua wanaonyenyekea. Kiburi ni nini? Namba mbili, kiburi ni ile hali ya kujiona wewe ni bora kuliko mwingine. Sikiliza ndugu yangu, nombata bila kujali mahali ulipofika, wewe sio bora kuliko mtu mwingine. Wewe sio bora kuliko mtu mwingine. Bila kujali umewapitaje watu wengine, wewe sio bora kuliko mtu mwingine. Wewe sio bora kuliko mtu mwingine. Mahali ulipofika tunamshukuru Mungu, lakini haina maana kwamba watu hawatafika. Nyumba uliyoijenga tunamshukuru Mungu, lakini haina maana kwamba mtu fulani atajenga tena. Unyenyekevu ni kujiona kwamba bila kujali nilicho nacho, hakuna, sio kwamba mtu mwingine hatapata. Mara nyingi wachungaji watakuja hapa, hey, Pastor, Mungu amekusaidia. Naambia, my friend, Mungu amenisaidia ndio, lakini anaweza kumsaidia mtu yeyote yule. Anaweza kumsaidia mtu yeyote. Ana uwezo wa kumpeleka mbele mtu yeyote. Kiburi ni kujiona kwamba wewe ni bora wa thamani kuliko mtu mwingine. Sikiliza ndugu yangu, bila kujali ulicho nacho na bila kujali ulichokipata, you are not better than someone. It's just a matter of time. Just a matter of time. Au hujawahi kuona kuna nyumba kipindi fulani zikuonekana nyumba bora sana, lakini as time goes on zinaonekana ni za zamani. Kuna mitaa unapita unaambiwa kwamba hii nyumba ndio kila mtu akipita hapa. Ni kupita mahali fulani Makulu, na mtu akawa anaelekeza sema njoo kwenye ile gorofa. Naambia gorofa, kuna gorofa nyingi, sema kuna gorofa ya kwanza ilijengwaga hapa. Gorofa ya kwanza. Gorofa ya kwanza. Leo ukiona unaweza usitamani. Unajiuliza hivi mtu ajengajengaje gorofa namna hii? But a time past was the best. Kwamba imekuwa bora haina maana kwamba ni bora kuliko vitu vyote. The only person ambaye ndio the best ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke, na anakuwa hivyo kwa sababu ya utukufu alio nao. Never boast yourself because of what you have. Hii itakusaidia my friend. Unapopata vitu usijione kama, usivimbe. Usijione kwa mimi ndio Mungu amenisaidia, kuna mtu mwingine anaanza kumsaidia. No, utavunjika moyo siku moja, kwa sababu haya ninayokuambia huo unajua au usiyajue. Kuna kipindi itafika yule mtu mdogo sana kwenu, mdogo sana, ambaye darasani mlikuwa mnamdharau kabisa, ndio milionea wa mji. Itakupatia amani kama hukumdharau. Sikiza, Ukristo sio wito wa kujiona bora kuliko watu wengine. Ukristo ni wito wa kutambua vile tulivyo, lakini sio wito wa kujiona mtu fulani hawezi kuokoka. No. Hapana. Mtu yoyote anaweza kuokoka. Yeyote. Anybody can be saved tomorrow. Kila mtu. Na kila mtu ana uwezo kuwa chochote kile kesho. Mungu akihusishwa, anything can be somebody tomorrow. Anything. Chochote kile. Usimdharau mtu kwa sababu leo hana kazi. Ukiwa na hela mpatie. Sawa? Umenisikia? Akikwambia hana ada ya watoto, ukiwa nayo mlipie. Akikwambia hana hela ya kula, ukiwa nayo mpe. So unaanza kumzodoa. Nyinyi watu nyie mnanisumbua sumbua. Unajua nimetoa sana leo. Maisha yangu yani yanadorola kwa ajili yenu. My friend, kuna time huyo mtu atakuwa hapo. Kama Mungu akihusishwa na kama majira ya kupanda na kuvuna atahusishwa, huyo mtu atakuwa hapo. Fanya mema kwa kila mtu, uwe mnyenyekevu kwa kila mtu, mheshimu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umesimama kwenye daladala, bahati mbaya umemkanyaga mtu, my friend, usimwambie kwamba shida yenu mvae viatu. Unavaje kanda mbili kwenye gari? Ndio maana umekanyagwa. No, mwambie samahani. Umepita mahali na gari umemwagia mtu maji kwa bahati mbaya, simama, nenda kamwambia msori, samahani. Usimwambie wewe ukome kutembea kwa miguu. Kwanza magari hamna, magari hamna. Tulikuwa kwenye ukoo, tulikuwa na mama yetu mmoja, kipindi hicho watoto wake angalau kidogo alikuwa so atavaa nguo atampelekea mamangu, naambia unaona hii watoto wetu sisi ndio wenye akili, watoto wako ni mambwa tu, mambwa. Sikiliza, life has changed. Mungu mara zote anapoona mtu amedharaulika, mtu ameonewa, anaenda kusimama upande wa mtu aliyeonewa na kumsaidia. Anytime, nikwambie ukweli, akishaanza kusense kwamba huyu mtu anaonewa, anachofanyiwa sicho, anaenda kumtetea. Mungu anaposense kwamba mtu fulani ameonewa, mtu fulani amefanyiwa hiana, I tell you, atajiunga kwenye kundi la watu waliofanyiwa hiana.
Namwombea mtu fulani siku ya leo, hautakosa ufahamu wa kumdharau mtu uliyopaswa kumheshimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Asikiliza my friend, kama kuna mtu yote ambaye yuko chini yako, that is mtaji wako, mhudumie vizuri, msaidie. Hawezi kununua suti, wewe unaweza kununua suti sometimes, msurprise, mpelekee suti, mwambie vaa. Vaa. Unajua unafanya nini? Unajenga timu ambayo kesho hata kama yeye hata kukumbuka, maandiko yanasema kwamba kila apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Huwezi ukapanda mema na ukavuna mabaya. Unaweza usivune wewe, watavuna wanao. Fanya mema. Unyenyekevu ni kumchukulia kila mtu ni wa maana. Usimdharau mtu kwa sababu yeye ni mwanafunzi leo, afu wewe unafanya kazi. Usimdharau mtu kwa sababu yeye ni junior kazini, wewe ni boss. Usimdharau mtu kwa sababu yeye ana diploma, wewe una bachelor, una masters. Usimdharau mtu kwa sababu wewe una miguu yote miwili, mwenzako hana miguu. No! Ukristo sio nafasi ya kumdharau mtu. Ukristo ni unyenyekevu. Maandiko yanasema nyenyekeeni ninyi kwa ninyi ili mpate kupona. Kiburi kinaleta magonjwa, unyenyekevu unaponya mioyo. Anasema nyenyekeeni ninyi kwa ninyi. Sikiliza ndugu yangu, hii hali ya kubeba vitu kwa bali ya mtu mwingine, kujipandisha, kama unafura ndani kama vile nyoka, sio tendo la kiungu, ni tendo kutoka kuzimu. Na muombe mtu fulani leo neema ya kuwa mnyenyekevu, pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu Kristo. Na namba 4, na nini funguo ya kuinuka tena? Mngoje Bwana. Maandiko yanatuambia atatuinua kwa wakati wake. Sema nyenyekeeni mbele za mkono wa Mungu aliye hodari ili apate kuwainua kwa wakati wake. Mngoje Bwana, subiria pambazuko lako. Usiwe na haraka ya kuinuka. Fata mchakato, fata njia, subiri, ngojea. Tuna kizazi leo ambacho kinataka kuinuka kwa nguvu zote. Mungu hataruhusu hilo. Mungu hataruhusu ufike juu kwa bahati mbaya. Mungu anataka ujengwe kwanza. Kuna mambo ambayo hata tukiomba namna gani leo Mungu hatatujibu, hatatupatia. Kwa nini? Anataka tungoje kwanza. Kwenye kungoja anatujengea stamina. Kwenye kungoja anatujengea uvumilivu. Kwenye kungoja inatujengea nidhamu, discipline. Imagine mtoto ambaye amezaliwa leo na leo anaongea, leo ana meno, kesho leo anapewa degree. Huyu mtoto huyo atakuwa ni monster. Huyu mtoto amezaliwa leo, anafanya kila kitu leo, atakuwa ni ajabu lingine la dunia. But Mungu ameruhusu processes, michakato, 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 michakato. Ilimhitajika Musa akae jangwani miaka 40. Miaka mingapi? Ile miaka 40 ilikuwa ni kumtengeneza Musa. Kuna kipindi Mungu ataturuhusu tupite kwenye majangwa ili atutengeneze, ili atujenge. Mwaka 2010 mimi na mke wangu tulipewa fursa kwenda kufungua kanisa Kilimanjaro. Kipindi tulikuwa bado wadogo sana, 2010. Mwezi wa pili kuanzia tarehe 5. Na tumeenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Mungu akatusaidia tukawa tumepeleka washirika 30 hivi. Na tukadumu hapo miezi miwili, namba iongezeke. Tunaenda namba iongezeke. Na tukapata fursa ya kumhost baba yetu. Alikuwa ni Legend of Overseer kipindi hicho. So akaja Moshi. Amekuja siku hiyo, namba ikashuka kutoka 30 mpaka 50. Kidogo ilinisumbua. Nimshukuru Mungu watu wamekuja wengi kanisani, lakini mimi ilinisumbua. Ilinisumbua kwamba kwa nini mimi nimekaa hapa, watu angalau wananijua kwa muda huu wote, namba imegomea 30. Nilipomaliza ibada, baba ameondoka siku hiyo. Siku ya pili yake nikaamua kwenda mlimani. Kafunga. Mke wangu kipindi hicho pia na akaamua kufunga. So niko mlimani naomba, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu Mungu akaniambia kitu. Akasema, sikiliza, nawapatia watu according to their capacities. Ninawapatia watu baraka kulingana na uwezo walio nao. Kuna baraka nikikupatia leo zitakufanya uone kwamba watu ambao wamekaa na makundi ya watu kwa muda mrefu ni wazembe. Lakini mimi ni Mungu ninayetamani process, michakato. Akaniambia kazi yako jijengee misuli, jenga capacity, na nitakupatia watu wanaolingana na capacity yako. Mara nyingi tumeomba sana, Mungu nipeleke viwango vingine, Mungu nataka nipate bilioni 5. Lakini je, capacity yako iko hata 500,000 kweli? Ukipata 500,000, pressure huku ndani kuna kuaje? Hivi ukipewa bilioni 5 asi ndio utakufa kabisa. Sababu ukipata 500,000 wewe yaani usoni tu unaonekana kabisa hujatulia usoni. Yaani pesa tena uweke tena mfukoni. Unatafuta socks. Hata kama ni mama ambaye ulikuwa uvagi socks, unatafuta socks mama kubwa. Unavaa socks mbili unapanga ili tusiibiwe. Hivi ukipewa bilioni 5 mpendwa, atakuta milembe kweli? Mungu anataka ujenge kwanza capacity. Hana shida kukuinua, anataka capacity yako ilingane na kuinuka unakotaka. Jenga capacity. Na capacity inajengwa kwa kungojea, by sitting down, by waiting, kwa kungoja Mungu akuunde, Mungu akutengeneze. Mwambie Mungu akufanye vile anavyotaka uwe. Be ready to be made. Nikupatie mfano, last time kuna watu wawili waliondoka nyumbani kwao. Mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alikimbia kwao, mnakumbuka? Mnakumbuka? Yes. Na mwingine anaitwa mtoto mpotevu. These two people, two guys, waliondoka kwao. Lakini mmoja aliondoka na fimbo tu, mwingine aliondoka na hela na mali, fedha. Lakini tunaona hawa watu wawili walirudi tofauti. Mmoja alirudi akilia hana kitu, na mwingine kila kitu. Yakobo aliondoka na fimbo, lakini alitamani kujengewa uwezo. Mtoto mpotevu aliondoka na mali, lakini hakuwa na uwezo. Ndio maana Yakobo anaporudi anasema, Bwana, nilivuka mto nikiwa na fimbo tu, lakini sasa nina matuo mawili ya mifugo. Mwingine anarudi anamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na juu ya nchi. Wakati naondoka nilikwambia nipe, lakini kipindi hiki naomba unifanye. Nimegundua kumbe kuna nguvu kubwa ya kutengenezwa kuliko kupewa. Wakati anaondoka mtoto mpotevu alimwambia, Baba, nipe, nipe. Ni vizuri kuomba nipe, lakini vizuri zaidi kuomba nitengeneze. Wakati anarudi mtoto mpotevu alijua tatizo lake lilikuwa ni utoto, hakutengenezwa, hakuundwa. Na ndio maana kipindi hiki anakuja anasema, Baba, nifanye, nitengeneze, niwe tu kama hawa watumishi walivyotengenezwa. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa mfalme ambaye hajatengenezwa atatembea kwa miguu, na watumwa waliotengenezwa watatembea juu ya farasi. Maanake nini, my friend? Maanake ni kwamba let us cry for the making. Mungu atutengeneze. Kuna viburi huku ndani bado vipo. Mungu anatamani kabisa kwamba atumie mikono yako kujenga makanisa, lakini kuna kiburi bado kipo ndani. Kuna namna fulani una feel baada ya kutoa. Kuna namna fulani hivi ndani huku unasumbukaga juu ya mambo fulani. Mungu akikutengeneza, my friend, kuinuka ni automatic. Mngoje Bwana. Jifunze kuwa na ratiba za kumngoja Bwana. Na moja ya practical way ya kumngoja Bwana kupitia maombi. Ni vizuri kumngoja Mungu hivi kwa siku mbili, siku tatu, lakini time ifike, mngoje Bwana kwa miezi 6. Wait on him for 6 months.
Time ifike, mngoje Bwana kwa miaka miwili. Sema sababu nitafunga miaka miwili. No. Kumngoja Bwana kwa miaka miwili inaweza kuwa unafunga kwa sababu inawezekana. Unaweza kaamua kwamba kuanzia sasa mimi sitakula jioni, au sitakula asubuhi, mchana nitakula jioni. So unakuwa na timetable kwamba the whole day I'll be fasting. Lakini pia inaweza kuwa kwamba for 6 months ombi lako ni moja. Ombi lako ni moja. Yaani ndani nyumbani kwenu kila mmoja anajua ombi lenu ninyi ni moja. Baba nitengeneze. Baba nitengeneze. So 6 months, Father, make me. Make me the way you want. Make me the way you want. Make me, Lord, nitengeneze. Nitengeneze Bwana vile ulivyo, vile unavyotaka mimi niwe. Do you know my friend, kuna watu mko hapa leo, capacity zenu au vile Mungu alivyoumba ni mmeumbwa kwa ajili ya kuifanya kanisa liwe na sura nzuri. Lakini kwa nini huwezi kufikia viwango hivyo? Ni kwa sababu kuna mambo fulani Mungu anajua akikupatia hela sasa hivi, vile utakavyomcontrol mchungaji, vile utakavyocontrol watumishi wa Mungu, anaogopa. So anaona tu kwamba subiri kwanza, huyu jamaa mwache aende kwanza mdogo mdogo kwanza. Lakini ndani capacity wise una uwezo wa kushughulika na makanisa kadhaa, wachungaji kadhaa wana uwezo. Na hiyo ndio njia rahisi ya Wakristo kufanikiwa. Kwenye listi ya matajiri wa Tanzania, billionaires, yani watu 12 matajiri wa Tanzania, mtu mwenye jina la Kikristo ni mmoja, one person. Niliweka hiyo list juzi na nikasema kama hii hali ni kweli, basi hatupo kwenye hali nzuri. Wakristo wengi walikuja inbox wakitoa sababu mengi, ujue hao wanatoa makafara, ujue hao wanaenda kwa waganga. Hivi nyinyi Mungu wenu sio mkubwa kuliko mganga? Hivi unapotoa sababu kama hizo ujisikia aibu? Unajua hao wanatoa makafara. Hivi kuna kafara kubwa kuliko kafara ya Yesu Kristo? Hivi kuna kafara kubwa kama ya Yesu Kristo kweli? No. Kuna namna fulani hivi tumemchukulia Mungu. Namna fulani tumemchukulia Mungu. Haiko sawa. Na kanisa la Tanzania, we must change on that. Hatumchukulii Mungu kisawasawa. Mtu akishaanza kupata kihela kidogo, kuna namna fulani tunakuwa Mungu anamuogopesha. We must change. Tuamue sisi, mimi nitakuwa na hela, nitakuwa mcha Mungu. Nitakuwa na hela, nitakuwa mnyenyekevu. Nitakuwa na hela, sitakosa ibada. Nitakuwa na hela, nitasafisha vyoo. Nitakuwa na hela, nitatumia kwenye ufalme wa Mungu. Na unaanza kufanyia kazi. Ona vile Mungu atakavyokumiminia mahela.